Sasa naomba nisikilize, nitatumia lugha ya akili na elimu, alafu ghafla ninaingia kwenye lugha ya maarifa au ujuzi. Nikizani haujanielewa. Nitazungumza vitu vinavyoendana na akili na elimu, na ghafla ninazungumza vitu vinavyoendana na maarifa au ujuzi. Naomba nisikilize. Unapata pesa, aidha ulizikopesha ni za mkopo au ni zako binafsi ulitafuta kwa nguvu zako. Sasa kama ni $1,000, kama ni 2000, kama ni $500, mimi sijui. Ghafla na kongola watu, niko na fete kunyumba. Unaanza kutengeneza au kujiandaa kwenye fete, kuingia kwenye fete kwa sababu ulipata $1,000, kuliko kuingiza pesa kwenye biashara. Wewe ulo naita watu mnaanza kufanya mafete. Niko na kuonesha tu. Kuliko hizo ni lugha mbili tofauti au ni matendo mawili tofauti. Unaandaa fete uzipunguze kwanza eko, na mwenzako anafanya fete pale kwake ni kwa sababu tayari ana pesa zake. Ile ni faida kidogo aligusa, njoo akafanya fete kwake. Weye ulipata pesa leo, kesho naandaa fete, kuliko kuziingiza kwenye biashara ili ile faida vile unapendaga mafete sana, ukakamate faida kidogo njoo ufanye mafete. Hautaki hiyo, unaingia kwenye fete moja kwa moja. Nakwambilisha ukweli, usipoangalia kwa jicho la pili unaingia kwenye umaskini bila kujua. Hiyo ni moja. O, niko na sherehe kwangu, ninaeneza miaka 50. Sawa. Unafanya sherehe kwa sababu ya namba ya miaka, kwa sababu unaeneza miaka 50. Kwa sababu fulani pale jirani yako naye anafanyaga mafete. Lakini angalia kipato chake, anakuzidi uwezo ule. Ndio maana iko nafanya zile fete. Sasa wewe unafanya fete kwa sababu unaeneza miaka 50. Na wengine huku wakifanya fete kwa sababu ndani ya miaka 50 alishafanya hiki, alishafanya kile, alishafanya hiki, alishanunua kile. Ndio maana iko na fete. Lakini wewe unafanya fete, ulieneza tu miaka 40, 50, 60, 80, unafanya fete. Wenzenyu pale fete biko wanafanya ni kwa sababu walinunua kile, ile ile miaka 50 walishanunua na kile, walishafanya na hiki, wamefungua hiki, ndio maana wako wanafanya mafete pale. Oh, mimi niko nataka niende kusalo, waende banisuke, banitengeneze, wafanye sijui vitu gani. Pesa wanakuwa wanabeba kusalo, bakimaliza kutengeneza miezi miwili, mwezi mmoja, miezi mitatu, niko nataka tena babomoe watengeneze. Hauna hata mtaji wa sake ya makala. Hauna hata mtaji wa sake ya chumvi. Hauna hata mtaji wa sake ya maragi au mchele. Wewe yani hauna hata mtaji hata. Lakini kila siku nataka uende kusalo. Hii pepo ya umasikini itakutoka siku gani? Mwenzako haendagi kusalo, lakini pale kwenye unanunuliaga chumvi, mwenzako haendake kusalo. Unaenda kununua chumvi kwake. Unaenda kununua makala kwake. Unaenda kununua mafuta kwake. Ukitaka mchele unanunulia kwa mama fulani. Ule mama fulani unadhani yeye hawezi akapenda kwenda kusalo kila wakati? Kuna dharau zenye anaepuka pale. Ile hali ndio itakupelekea kuwa unalota kila siku uolewe na tajiri, kwa sababu njoo ndoto za mwanamke mvivu kuolewa na tajiri. Utakuwa unalota kila siku kusikia tu historia mwenzako akutembelea aongee, kuko kibaba kimoya kinakuwaga kinahonga sana, basi hautalala ile siku, unaanza kutetemeka na kujipitisha kwa kile kibaba, au na kuanza kuota ndoto kikuye tu kikufate, kwa sababu ile wakati hiyo macho yako yenyewe na kuonesha mafete tu, haitakuonesha kwamba hiki kibaba kinaweza kikanipa ukimwi. Haitakuonesha vile. Mpaka mganga aende kukupime kisha akwambie ulishagonjwa, njoo nashtuka. Sasa unagonjwa lakini nini ulipata kwa kile kibaba? Sio hivyo tu. Akupachike hata mimba pa, mwambie sasa tuishi, anakwambia wapi? Niishi na wewe. Ninajua kenye kilituma utanifuata ni pesa zangu. Anaanza kukwepa, maana alijua lengo la wewe kujibeba kwake sio kumpenda, ni pesa. Mimi niko na kuonesha tu lugha mbili tofauti na matendo mawili tofauti. Hapa ninazungumzia mambo yanayoendana na maarifa au ujuzi na mambo yanayoendana na akili au elimu. Oh, mimi nilisomaga, hiyo ni elimu. Nina akili, hiyo ni akili, sio maarifa pana, sio ujuzi hapana. Mtu mjuzi akishapata pesa, hesabu zake nifanye nini nitoke kwenye hii hali. Mtu mwenyewe ana ujuzi.
Mtu ambaye ana ujuzi hana ndoto mpaka niolewe na ule mwenye na pesa. Kazi gani naweza nikafanya nipate pesa? Huyu ana ujuzi. Mtu mwenye ambaye ana ujuzi, wewe huwezi ukakuya na pesa sema utamtishia utembee naye. Ana ujuzi huyo. Kwa sababu gani? Anachokiangalia sio pesa zako. Anaangalia madhara yenyewe atatosha kwako hata kama utamhonga pesa. Madhara ya kwanza, anaweza akapata ugonjwa. Inawezekana asipate ugonjwa, uje kumpatia ujauzito abaki na mtoto huku asiolewe tena, wewe uendelee na mambo yako, umekwisha kuharibu maisha yake. Unaona madhara anayoangalia? Isitoshe, uje umupe ujauzito akose kwenda kuolewa au kuishi na mtu ambaye angeishi naye juu ya ujauzito. Mimi niko nakuonesha tu. Niko nazungumza mtu ambaye ana ile ujuzi, ana maarifa. Na niko nazungumza na wewe ambaye uko kipofu kia macho hata haya ya nyama na macho ya ndani. Ndio maana Biblia inasema macho yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sasa niko nakuonesha tu. Sasa kama hautakuwa makini kwenye dunia ya leo, ukianza kukimbilia kupenda kitu kizuri ambacho ndani yake sio sahihi kwa maisha yako, au ambacho kinabeba majuto yako kesho, kinabeba madhara, kinabeba kilio chako kesho. Haujanielewa? Namaanisha hivi, kuna vitu vingine ni vizuri lakini sio sahihi kwa maisha yako, ila ni vizuri kabisa. Kuna watu hata wengine ni wazuri lakini si sahihi kwa maisha yako hao watu. Ushaona lugha niko na kuonesha mambo tofauti kabisa, mengine yako kwenye ujuzi au maarifa, na mengine hayako kwenye ujuzi kabisa, yako kwenye akili na elimu kama jinsi unavyofikiria. Sasa niko na kuonesha tu dunia inaenda namna gani. Kama hautakuwa makini, utakuwa mtu wa kujipodoa, wanakuona unang'aa, alafu wakiuliza huyu ana nini? Hauna hata mbuzi. Unajipodoa, makeup mingi, ana nini? Hata baskeli ya kutembelea huna. Makeup nyingi, ana nini? Hauna mtaji hata wa dola 50. Dola 50, mtaji wa dola 50 hauna. Ila watakuona barabarani unajipodoaga sana. Hata mtaji wa dola 50 hauna. Mpaka wanaume wanakuwa wanakuja wanakutumia, wanaenda wanakutumia, kwa sababu haufai kuwa mama wa watoto kesho. Haufai kuwa mke wa mtu, unafaa kuwa mwanamke wa wanaume. Ni tofauti sana. Naomba nielewe. Sasa ambacho nakuja kukufundisha, rudi tena kwenye maarifa, utoke kwenye akili na elimu. Maana akili na elimu ndani yake hamuna maarifa, lakini ndani ya maarifa tayari mna akili na elimu. Kumbe rudi kwenye maarifa, maana ndani ya maarifa hivi vyote ambavyo ninazungumza viko ndani. Na maarifa ni taa, ni macho ya taa, ni macho yanaona hata ambacho kinaenda kutokea. Hiyo ndio wanaita maarifa. Ni mtu atasimama mbele yako yuko anazungumza, ulishamjua na ushamuelewa. Hiyo ndio maarifa. Lakini kipofu huwa hawezi akaona ninachokizungumza. Na uende kando na mtu, toka pembeni na mtu mubishi. Maana mtu mubishi atakwambia achana na huyo. Na unapomchunguza sasa alishazama. Achana na huyo. Mchunguze sasa. Humu ni mai tu ndio zinazunguruka ndani ya kichwa chake. Kwa sababu mtu kama huyo hapendagi mashauri, hapana. Na watu wengine hawapendagi mashauri kwa nini? Anaona alishaanguka, anajua asipo kumotivate, asipo kuhamasisha na wewe uanguke kama yeye, atabaki yeye mwenyewe kwenye anguko. Sasa anachokifanya ni hiki. Anaposikia tu ushauri mwenyewe wewe utakukengeusha, yenyewe utakufungua akili usije kaanguke. Anapita na kuwai mbio mbio, achana na hivyo, azima kwanza simu, achana na kusikiliza hivyo hivyo. Anataka uwe kama yeye. Watu wengine wanakuwaga hivyo, lakini mtu ambaye si mnafiki kwako atakwambia pana, hii mashauri ni ya mzuri. Watu wengi wamekwisha kuanguka fasi mbaya juu ya haya maneno niko nasema, na ndio maana nakuletea ujuzi. Unapata pesa alafu kiziangalia hizi pesa ni ndogo. Mwenzako pale yuko na miaka miwili anachuruzaka hiyo hiyo kiwango anapata. Miaka miwili mitatu ndio zenyewe zinamfanya anaishi zile pesa. Lakini wewe unazipata leo, bado wewe unaziangalia unasema ni kidogo, nikipata za mingi njoo nitaanza uchuruzi. Wakati gani utapata za mingi? Una rendezvous wapi? Muliongea na nani kama atakupatia za mingi? Ushaona hauna maarifa. Mtu ambaye ana maarifa hizo kidogo anzia kwa hizo hizo, ndio mtu wa maarifa. Mtu ambaye hana maarifa, ana akili na elimu, huyu mtu ana matatizo. Kiwango ambacho anaona ni kidogo, Hajui akitembea ndani ya soko ataona watu wengine wana hiyo hiyo kiwango, hizo hizo pesa wanachuruza ndani ya soko. Kingine ambacho kinamzamisha mtu ni kitu gani? Dharau. Hizi pesa mimi banione msoko, naenda mimi niende kuikala na sake ya makala. Ah, hii ni dharau. Niende tu kusaloba nisuke. Niende tu pale ninunue vipodozi, nitajipodoa, nitapata wanaume wananifuata. Kukufuata sio shida, ila madhara ndio kwenye shida iko. Madhara utapata pale. Shida. Usipopata madhara, kuna madhara ingine ambayo huwezi ukaona, labda nikuoneshe. Hiyo hali inaweza kukuchelewesha kwenda mahali ambapo Mungu amekusudia uende. Haujaelewa. Hiyo hali inaweza kukuchelewesha, inaweza mlango wako ulishafunguka lakini hauoni, ukachelewa kuingia, na mtu mwingine akakutangulia akaingilia kwenye ule ule mlango, lakini mlango ulikuwa wako na umefunguliwa juu yako. Na maanisha nini? Kuna bahati ingine inakungoja wewe. Sasa ukichelewa, kuna mtu mwingine ataingia pale. Ndio kile niko namaanisha. Kwa kuchelewa tu uko na zubaa kwenye vipodozi, panda teremuka, uko nakimbizana na watu wazuri kuliko kukimbizana na vitu sahihi. Wewe unakimbizana na watu wazuri au na vitu vizuri ambavyo sio sahihi kwako. Njoo nielewe. Ndio vyenyewe nakimbizana navyo. Dunia ya leo haitaki mtu wa kukimbizana na vitu vizuri. Inataka mtu wa kukimbizana na vitu ambavyo viko sahihi. Ni kama vile kwenye Ukristo au kwenye mambo ya kiroho. Njoo nielewe. Mambo ya kiroho yako hivi. Watu wengi huwa wanasema hivi, eti ukiomba kila kitu kwa jina la Yesu kitafanyika. Ulishaona ni kinyume na maarifa kabisa. Maarifa hayasemi vile. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa hayaoneshi vile. Yanaonesha hivi maarifa, kuna kitu kingine utaomba kwa jina la Yesu hakitafanyika. Ngoja niende kwenye lugha utaelewa. Kuko kikombe kingine kinatokea mbele yako. Hato kikwepe namna gani useme Mungu kikombe hiki kiniepuke. Hautakiepuka mpaka kinyweye, mpaka ukikunywe. Na maanisha kuna jaribu lingine linakuja, hata ombe namna gani halitatoka mpaka ulipitie ndani. Ile njoo mlango wewe kukua, ukue uivye ndani ya akili mpaka upite ndani ya lile jaribu. Kuna jaribu zingine ziko hivyo. Utaomba Mungu atakupa mgongo. Hatasikia au atasikia hatajibu mpaka upitie kwenye lile jaribu. Sasa watu wengi huwa wanadhani tu nikiomba kwa jina la Yesu kila kitu kinaondoka. Sio vile. Kuna kitu kingine hakiwezi kikaondoka kama kimekuja kwa lengo la kukutoa mahali ulipo uingie mahali pengine. Kama kimekuja kwa lengo wewe uvuke, njoo mlango utavukia ndani mpaka uvuke pale, hakitatoka. Hiyo jaribu haitatoka mpaka uvuke pale. Hii ni maarifa tu, tuachane na hiyo. Niko nakufundisha juu ya dunia gisi inatembea. Usije ukazania kama kila kitu kizuri ni sahihi kwako. Usikuwe na hiyo akili. Hizo akili muachane nazo. Hizo akili acheneni na hizo akili. Akili zingine hazifai. Gisi nimekwisha kuonesha kuna kitu kingine, kuna mlango mwingine unaumiza, lakini mpaka upite pale. Ukikataa tu basi hautafanyikiwa. Kuna njia zingine kusema ufike kwenye Mungu anakusudia wewe ufike, mpaka upite kwenye moto. Hasa yani kwenye shida kabisa. Ukikwepa ile shida hautapita. Hautaenda mahali Mungu anakusudia. Kuna vitu vingine vinakujaga hivyo. Sasa usipokuwa na maarifa, ukaishia kuwa tu na akili na elimu, mimi nakwambia kuna vitu vingine vitakuzamisha, hautavifikiria kabisa kabisa. Sasa naona watu wengi wanazubarishwa sana na mambo ya dunia. Mambo ya dunia namna gani? Anapenda sana yani muonekano wa nje. Muonekano wa nje hauwezi kukubeba fasi. Kuna vitu vingine dunia leo inatizama kutoka kwa mtu. Dunia ya leo haiko inaangalia tena ubora wako au uzuri wako. Inaangalia usahihi. Njoo kwenye dunia iko kwa leo. Inaangalia kama uko sahihi. Hapo njoo kwenye dunia iko inaangalia. Sasa haiangalii tu ubora jinsi tunavyofikiria, hapana. Sasa usipojua haya ninayoyazungumza, kuna mahali pengine ambapo hautatoboa kabisa. Niko nakufundisha, na najua ninapokuwa niko naongea na nagusia vitu tofauti tofauti ili uweze kuelewa na uweze kuelewa vitu tofauti tofauti. Maana nikizungumza kimoja utaelewa hiki kimoja tu, lakini nikigusia tofauti tofauti kama hautanufaika kwa hiki utanufaika kwa hiki. Yaani kama hautapata mafaa au kama sitasema niseme faida, kama hautafaidika kwa hiki utafaidika kwa hiki. Ndio maana nakuwa nazungumza vitu tofauti tofauti. Sasa jua kutembea kwenye hii dunia.
Jua kutembea kwenye hii dunia, mambo yamebadilika sana. Kuna hali unaweza kukaa ndani yake kwa muda mrefu, kumbe ni wewe uko mdhaifu wa kufikiria. Kwa sababu gani? Ngoja nikuoneshe kitu kimoja. Kuna watu wengi zaidi anaweza kukaa ndani ya shimo na hata toka, ni kwa sababu tu aliona mlango mpana kaingia ndani ya shimo, lakini mlango wa kutokea hauoni. Na namaanisha nini? Wakati aliingia kwenye shimo kuna mlango aliingilia. Sasa kwa kutoka kwenye shimo au kwenye lile shida anataka kutumia ule ule mlango. Hivyo vitu havipo kwenye maarifa. Mlango wa kuingilia kwenye shida ni tofauti na mlango utatokea. Ina maana mlango uliouingilia usitumie ule ule mlango kwa kutoka, utakawia pale. Ni lazima, na kila tatizo inakuwaga na mlango wa kutokea, ila tu tunatofautiana kwenye kuona au kutambua au kujua. Hapo ndio kuna utofauti wa watu. Kuna yule ambaye kwenye shimo ataingia, lakini mlango wa kutokea anauona mapema na anatoka. Na kuna yule ataingia kwenye shimo, mlango wa kutokea hatauona na hatatoka. Na kuko mwingine atatoka alishakawia. Hapo ndio kwenye watu wanazidiana kwenye ujuzi. Kwenye ujuzi watu wanazidiana kabisa kabisa. Unaweza ukaingia kwenye shimo na mwenzako anaingia lile lile shimo, mnaingia watu wawili au watatu. Ghafla ukaona tu umeingia leo, kesho mwenzako anatoka. Lakini wewe ukaingia leo, juma yote mzima ungali ndani ya lile shimo. Ina maana huyu ambaye aliingia leo na kesho akatoka ana ujuzi kukuzidia. Na tunazidiana kwenye ujuzi. Ina maana huyu ana macho ya kuona mlango wa kutokea. Wewe una macho ya kuona mlango wa kuingilia kwenye shimo, lakini mlango wa kutokea haujui. Na njoo shida. Na njoo maana unaweza kuona mnaishi na mwenzako leo anaanza kuchuruza. Lakini wewe njoo ulikuwa unapata pesa mingi kumzidia. Lakini mpaka hivi niko nazungumza hauchuruzaki. Unajiuliza kwa nini? Huyu alianza namna gani? Mbona huyu njoo alikuwa anapata pesa kidogo kuliko mimi? Hapana, ana ujuzi, anakuzidi kufikiria na wewe uko na upungufu wa kufikiria. Hapo njoo mnazidiana. Na kwenye bahati fulani fulani inawezekana ni hivyo hivyo. Kuna kitu unaweza ukapoteza leo, ghafla mwenzako anakilogota. Kuwa makini na haya niko nazungumza. Niko nakufundisha tu dunia kwenye iko, ili ujue kutembea ndani ya dunia hii. Ujue utaitembea namna gani, kwa sababu kama hautajua kutembea ndani ya hii dunia, hii dunia itakushangaza zaidi na zaidi. Kwa sababu kama unashindwa kuelewa kitu kinachobeba furaha na amani, basi utaanguka kwenye kitu kinachobeba majuto na kilio. Hivyo ndio kisi dunia iko. Ukiona tu macho hayajui kupambanua au kutofautisha, kwa sababu kuna mtu au kuna watu wengine hawana macho hawana ile ujuzi ya kujua kupambanua vitu au kutofautisha vitu. Namaanisha nini? Kama mtu akishindwa kujua kitu chochote kinachobeba mauti, basi yule mtu ana akili ya kujua kitu kinachobeba uzima. Kama mtu akishindwa kujua kitu kinachobeba uzima, ujue ndani yake ana macho ya kuona kitu kinachobeba mauti na anakikimbilia. Ni hivyo nitaka kusema. Yaani kitu kinabeba mauti, kinabeba majuto, njoo anakimbiliaga. Kitu ambacho kinabeba uzima, kinabeba furaha, kinabeba amani, hana macho ya kukiona. Sasa omba Mungu sana uwe na macho ya kuona kitu ambacho kinabeba furaha na amani, ukikimbilie. Kama sio hivyo, unaweza ukapishana na kitu ambacho kinabeba amani na furaha yako ya kesho, huku ukikimbizana na kitu ambacho kinabeba majuto na kilio chako kesho. Ngoja nirudilie. Usipokuwa na macho ya kujua kitu ambacho kinabeba majuto na kilio, alafu ghafla ukiepuke, basi jua ndani yako kuna macho ambayo yanakuonesha, macho na sauti ambayo inakubeba kwenye kitu ambacho kinabeba kilio, majuto yako kesho. Kuwa makini. Njoo kwenye dunia iko. Basi kwa haya machache, kama uko na comment unaweza ukaandika, na mahali ambapo haukuelewa unaweza pia ukaandika, maana huwa ninatumia wakati moja lugha ngumu kidogo, lakini rahisi kwa watu wengine kuelewa. Kama itakuwa ngumu kwako, unaweza ukaandika comment, itaweza kukusaidia. Alafu ninaweza nikarudi na kuja kufafanua. Ukiandika comment tu sikuelewa hapa na hapa, basi of course mimi narudi na kuja kufafanua mzuri ili uweze kuelewa. Basi niko na YouTube channel yangu, unaweza ukaandika Jacque Baridi, utaiona pale na utakuta video za mingi niko nafundisha. Kama ni Facebook unaanza kufuata mafundisho yangu, unaweza ukaandika Baridi Jack, utaona kuko Jack na Jacque. Sasa ninaposema Jack Inakuwa tofauti na Jacques. Nikisema Jacque Baridi, YouTube channel yangu itakuja ukiandika kwa YouTube. Ukitaka hapana, niko nataka niangalie kwenye Facebook, wewe uandike tu Baridi Jacques, basi utaenda kwenye Facebook na zitakuja mbili, utachagua kwenye unataka na zote zina mafundisho. Asante sana kwa kunielewa. Next time.